Tuna breathe, wote tunapumua, si ndio? Lakini sekunde chache zilizo mbele hujui nini kitatokea. Ila sisi hatuishi bila matumaini. Tunaishi na matumaini ya kwamba tutamuona. Na waimbaji wametuletea wimbo mzuri sana, tutakaribishwa kwake. Umekaa hapa ujue haukuchagua sehemu mbaya, umechagua sehemu nzuri ili ujiandae kusudi na wewe ukaribishwe kwake. Amen. Basi ni muda wa kupata neno la Mungu, muda wa chakula chenyewe cha uzima. Tutamkaribisha mtumishi wa Mungu ndugu Adellard, niye atatuletea neno asubuhi ya leo. Mpendwa, Mungu akubariki.
Na wasalimu mjina la Bwana wetu Yesu Kristo, na namshukuru Mungu kwa jinsi na mimi amenipatia hii muda ya kufika hapa. Juu kufika hapa pia kusikia neno la Mungu haiko nguvu yako ama haiko nguvu yangu, ni Mungu peke yake anatupangia, ni yeye anakuita. Ukisema hii umefika umekala pale, hakujue kama Mungu ndiye amekuita. Hakuna mtu alikualika, mwanadamu hawezi kualika. Mwenye anaalika ni Mungu peke yake, ni yeye anaitaka. Na ukifika hapo ujue kama leo atakuzungumzia. Ya muhimu sasa wewe usikilize tu mausia yake, na ya muhimu ukishasikiliza yamini na uitie ndani ya matendo na utabarikiwa. Mungu wetu apewe sifa sana. Ilikuwa wiki mbili sasa vile ndugu Ruben alisema, nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa Kinshasa. Safari ilikuwa salama na nilirudi hapa juzi. Namshukuru Mungu kwa hiyo kitendo. Na mpokee salamu za pasta wa Goma, Mzee Mulumba. Alisema ni wasalimu mjina la Yesu Kristo. Mungu wetu apewe sifa. Tutazungumzia kidogo, tuseme juu ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Tutajua kama nyakati tunazo dunia mmeingia mavurugu mengi sana. Watu wameleta mafundisho mengine na watu wengi wameamini ile mafundisho, wanawazia kama hiyo ndiyo kweli, japo hiyo sio kweli, wameenda mbali. Hasa kama unamwamini ule Mungu wa kweli, kama unapenda kumwamini ule Mungu wa kweli, uangalie Biblia inasema nini. Kila kinyi kinatoka ndani ya Biblia, kile njo uamini. Kama hakiandikwi, achana hiyo. Watu wameleta mafundisho mingi sana. Ukifuata kwenye video, kwenye YouTube, utaona inaleta haya na inaleta woga. Utaona watu wanaingia ndani ya kanisa, wanakamata mbuzi, wanachinja, kisha wanaitia kwenye msalaba, kisha wanaitia hapo mbele. Watu wanafika wanalia mbele ile mbuzi imechinjwa hapo kwenye msalaba. Hiyo nao wameabudu. Imeandikwa wapi? Vitu kama hivyo. Wengine wameamini wa Mungu wawili, wa Mungu watatu, vile vimeandikwa wapi? Njoo kwa maana leo naomba tukue makini sana. Tukue makini sana. Juu ya nini? Ule mpinga Kristo tayari iko ndani ya dunia na iko nafanya kazi yake. Na najua kama kwa kutuangusha sisi ni kuguza tu neno la Mungu. Neno la Mungu akikuingizia kitu kibaya ndani, ukikiamini basi umetoka. Jambo kuamini neno la Mungu la kweli lenye liliandikwa. Ukiliamini unahakikisha uko ndani ya neno, na wewe utakaribishwa hiyo siku. Hiyo siku tutakaribishwa, na ile siku imekaribia sana. Tutakaribishwa, tutamuona Baba. Tutamuona Baba hivi. Hiyo siku itakuwa siku nzuri sana. Mimi nazoea kumbuka siku yenye mzee wetu Mroma anazoea kusema, anasema hiyo siku tutafika kule, hata wale wa malaika watashangaa. Watajiuliza hawa watu wao wanatoka wapi? Juu barabara ya kule ni ya dhahabu. Dhahabu watu na kanyaka haitatosha vumbi. Pastor akasema hiyo siku tutapiga ile dhahabu yao ndiyo iko kule, tutapiga miguu kabisa. Juu furaha kubwa kumuona Baba. Iko siku nzuri sana. Tumekaa siku mingi kama mayatima huko, lakini hiyo siku tutamuona yeye Baba. Na hiyo siku imekaribia. Ndio maana uhakikishe kama unaamini kweli ama. Kama uko mbali ya kweli, leo ni siku yako kuingia ndani ya kweli. Juu hiyo kweli ndio itakufikisha mbinguni.
Yule Mungu ndiye kweli na neno lake ndiye kweli. Alisema yeye mwenyewe, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Ukimwamini, kuamini ile kweli, na wewe utafika mbinguni. Mungu wetu apewe sifa sana. Wa kuamini ni ule Mungu mmoja. Wa kuaminiwa. Juu Mungu ni ule mtu, ule kiumbe cha kuaminiwa. Ukiamini, ukiabudu hiyo, ukiabudu ni kusema unaabudu Mungu wako. Ukiabudu mume wako ni kusema ule mume wako ndio Mungu wako. Ukiabudu pesa, juu kuna watu wameabudu pesa hata hapa leo. Huko mtu mwenyewe anaweza itika auwe hata watu 10 juu ya pesa kidogo. Watu wameabudu pesa. Huko hata ule mwenyewe anaweza acha kanisa, anashaacha kushinda kusikia neno la Mungu juu ya pesa. Ukiabudu pesa ni kusema hizo pesa ndiye Mungu wako. Wa kuabudiwa ni mmoja tu, na Mungu mwenye aliumba mbingu na dunia ni mmoja, sio wawili ama watatu. Sasa vile watu wanaanza onesha kuna kwa Mungu watatu, na ile mafundisho imeenda sana na imepenya mioyo ya wandugu na wadada, na wengine hata wanaamini, lakini sasa unamuuliza kidogo, mafikiri yake ngali huko mbali. Inaomba uhakikishe kama umeamini kwa kweli, na Mungu wetu ni mmoja, hatuna wa Mungu wawili, ni mmoja. Tusome Exode, Kutoka, acha tuzungumzie kidogo hapo mbele tukamalize somo letu la leo. Kutoka 20. Kutoka 20 tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nasema hivi: Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Amina. Ni Mungu mmoja, usiwe na miungu mingine. Yule miungu iko pesa naye ni Mungu. Kuna kwa hata milima naye inaitwa nani Mungu, watu waenda kuabudu mlima. Sasa mlima Kenya watu waenda kuabudu huko, wanafika wanaikala wanalia pale wanaabudu, naye ni Mungu wao. Kuna kwa wengine wanaabudu ng'ombe. Ukifika India ng'ombe hailiwi, watu wameabudu ng'ombe. Kuna kwa fasi wanaabudu kondoo, na hata kwa leo kondoo haikuliwe, watu wanaogopa kula kondoo, wengine wameabudu kama Mungu. Hiyo ni miungu, lakini Mungu anasema hakuna miungu mingine hapana, ila ni yeye. Mungu wa kweli ni mmoja, sio wawili ama watatu. Mstari wa 6 anasema hivi: et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements.
Nami ninawahurumia maelfu wanaonipenda na wanaozishika amri zangu.
Amina. Anasema anasamehe watu mpaka vizazi 1000. Anasamehe. Tena anasema nini? Anasema nini hapo chini? Wale wenye kumpenda na wenye kushika amri. Amri zake ni nini? Ni neno lake. Neno la Mungu liliandikwa. Wengine wanasema amri ni 10 peke yake. Ndio, lakini amri ya Mungu ni Biblia yote toka mwanzo mpaka Ufunuo. Ukiishi hii neno, pale utabarikiwa na wewe. Utakuwa naona mtoto ule Mungu, na ahadi zote zenye kuwa na Biblia na wewe zitakuwa zako. Mstari wa 7 anasema hivi: Tu ne prendras point le nom, Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa maana Bwana hataachilia bure bila kuadhibu mtu yeyote mwenye analitaja jina lake bure.
Amina. Hasa jina la Mungu ni nini? Ni gani? Ile jina lako ijulikane. Unafika ndani ya madini kubwa kubwa, watu wamevaa masuti, unauliza Mungu wako ni gani jina lake? Anasema jina la Mungu ni Mungu. Yeye anajua Mungu wake jina lake ni Mungu. Japo Biblia inasema hapa usitaje bure jina la Mungu. Ni kusema kuna jina. Hawaseme usitaje bure majina ya Mungu, ni jina moja yenye inasemewa hapa. Yeye usitaje bure. Ni jina gani?
Ile yenye ilitupewa kutoka mbinguni, kuna jina moja yenye ilitoka mbinguni ikatumiwa na malaika na ikaenda kuambia Yosefu, akasema huyu mtoto atazaliwa, utampatia jina yake Yesu. Amina. Ile habari mnajua, mnapata Mathayo mlango wa kwanza. Ni jina moja tu yenye usitaje bure, usidharau, lakini hiyo jina imezaraulika. Ukizunguka ndani ya madini mengi sana, hiyo jina imezaraulika. Na hapa waseme majina, wanasema ni jina moja yenye usitaje bure. Jina gani hiyo? Ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Tukamate Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 35. Mlango wa 4 mstari wa 35. Tu as été rendu témoin de ces choses, afin que tu reconnaisses que l'Éternel est Dieu, qu'il n'y en a point d'autre.
Wewe umeoneshwa maneno haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine ila yeye.
Amina. Wa milele ndiye Mungu na hakuna mwingine. Hakuna mtu atambia wanakuwa wawili ama wanakuwa watatu. Kuna kwa mwingine anasema ni mmoja lakini iko na nafsi tatu. Kila ule mwenye anaishi anakuwa na nafsi yake moja, na ule Mungu mmoja iko na nafsi moja, hana nafsi tatu, hana vichwa tatu, ni Mungu mmoja tu, yeye yake peke yake. Mstari wa 39 anasema hivi: Sache donc en ce jour et retiens dans ton cœur que l'Éternel est Dieu, en haut dans le ciel et en bas sur la terre, et qu'il n'y en a point d'autre.
Kwa hiyo hii leo ujue hivi na uiweke moyoni mwako ya kwamba Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine.
Amina. Ni kusema Mungu ni mmoja huko mbinguni, hapa chini ya jua, chini ya maji, chini ya ardhi, ni Mungu mmoja. Hakuna wawili, hakuna watatu, lakini Mungu ni mmoja, na ule ndio wa kuabudiwa. Hiyo ni vitu vizuri yenye lazima ujue ndani ya imani yako. Ufo unaamini kama unajua kama Mungu ni mmoja, haiko wawili ama haiko watatu. Kila ule atakuletea wa Mungu wawili, useme vimeandikwa wapi? Umuulize wale wa Mungu watatu umewatosha wapi? Kwa kweli kuna madini zenye kuwa na wamungu wengi, wanawaita wa polytheist, wale watu wako na wamungu wengi. Kuna kwa hata majamaa inakuwa na wamungu wao, kuna kwa hata mainchi ziko na wamungu zao. Unaingia ndani ya ofisi ya mtu, anajenga kanyumba hapo, kisha anatia Mungu wake hapo, amechonga mti. Akishachonga mti mzuri, anaipatia macho, anatia kinywa, anatia na masikio kwa hiyo mti yake, kisha anakamata anaitia hapo. Sasa inakuwa saa 6 anafika, anapiga magoti, anaomba, akiona ile mti yake amechonga ni Mungu wake. Mungu wake haoni, Mungu wake hasemi, Mungu wake hana nafsi, Mungu wake ni mti ametia hapo. Lakini Mungu wetu iko na macho, Mungu wetu anaona, Mungu wetu anasikia, Mungu wetu iko na nafsi moja, Mungu wetu na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wetu yeye pekee ni yule Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Wale wenyewe wanaabudu miungu, unawauliza umevitosha wapi? Kama Mungu wa Mungu wawili, ni Mungu gani huyo? Kuna kwa wengine wanaamini hata mapasta zao. Ukizunguka kwa mainchi hata Kinshasa kule Kongo, unaona kabisa pasta ameabudiwa. Wanaimba ndani ya kanisa Mungu, wanamuita hata jina Mungu na Edie. Ase Mungu na ndiye Mungu.
Kuna ndiye Mungu.
Wanaimba ndani ya kanisa na watu wanafurahia hiyo, wamemkamata kama Mungu. Lakini sisi Mungu wetu ni yule mwenye alimwaga damu yake juu yetu. Amen. Ni yule. Wengine hata wako ndani ya hiyo ujumbe nao wanamuona Mungu. Ndugu Branham. Branham ni prophet, iko nabii wa hiki kizazi chote. Ni nabii wa kizazi, sio nabii tu wetu, ni nabii wa watu wote. Iko nabii. Kuna Wengine wenye hawamjue vizuri, wengine wakimjua wanamkamata kama Mungu. Wengine wanamkamata huyu ndio Yesu Masia, lakini huyu ni nabii. Amina. Branham alikufa akazikwa na kaburi yake iko mpaka leo haiyafungulika, iko ndani ya kaburi. Lakini ule wetu Mungu wetu Bwana wetu alikufa akasulubishwa, siku ya tatu akatoka ndani ya kaburi mauti, na mpaka leo iko hai. Na asubuhi ya leo tuko naye hapa. Alisema nini? Kwenye wawili ama watatu wanakusanyika kwa jina lake, yeye peke yake iko hapa. Tukamate Isaya. Nilipenda kuguzia hivi vitu juu jana nilipata simu, nikipigwa simu na ndugu mmoja, anasema ndugu ndani ya ujumbe. Nikamuuliza maulizo kidogo, naona anaamini vitu vingine. Anaamini vitu vingine, yeye anajua kama Yesu tayari alisharudia mara ya pili. Sasa nimsikia, kwa hiyo nikaona ni hatari sana. Na alifika hapa, alizunguruka hapa. Lazima tuzungumzie, tuikale tunajua. Juu kama nyoka anaweza ingia, inaingiza mambo, inaingiza mambo, inakuwa shida. Lazima tujue tunaamini nini. Mungu wetu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo tunaamini. Tukamate Isaya 43 ndio 43. 43 mstari wa 10. Tatusomea pale ndugu Ruben mstari wa 10.
Mstari wa 10. Nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine.
Amen. Kabla yangu hakukuwa Mungu na baada yangu hakutakuwa Mungu mwingine. Ni kusema Mungu ni ule ule, ni mmoja tu. Ni yeye ndiye iko. Yeye anajiita mimi ndiye, saa yote iko. Na saa alikuwa hapa akaambia aseme mbele baba yenu Abrahamu akuwe, mimi niko. Hasa namna gani wewe kijana unasema ulikuwa, yeye iko. Yeye ni wa milele. Anasema hakuna mtu, Mungu alikuwa mbele yake na nyuma yake hakuna mwingine atakuwa. Mungu wa kweli mmoja, ni yeye wa milele. Na ule ndiye anaabudiwa hapa na ndiye tunaamini. Na jina lake linajulikana. Jina lake hiyo ni Yesu Kristo. Mstari wa 11 na 12 ndio. 11 na 12.
11 na 12. Mimi naam, mimi ndiye Bwana, zaidi yangu mimi hakuna mwingine. Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu hapana mwokozi.
Amina.
Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Anasisitiza tena, nami ni Mungu.
Amina. Ni nani iko nasema vile? Ni Mungu yeye. Biblia inatuambia, anatuambia kanisa la Rongai sai kama yeye ndiye Mungu wa milele, ndiye Mungu tena Mwokozi. Mwokozi ni nani? Si ni Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema mimi ndiye Mungu tena Mwokozi. Kabla yangu hakuna Mungu mwingine, ni mimi ndiye Mungu. Hiyo ndio ya kujua ya muhimu ndani ya imani yako, ujue unaamini nini, unaamini Mungu gani. Unaweza fika ndani ya kanisa, watu wameimba, watu wanaruka, jasho inatoka, wengine wanalia, wengine wanaanguka. Uwaulize, unafuata bana Mungu, wanaabudu nini? Yafaa kusikiliza hawa wanaabudu Mungu gani? Wanaweza kuwa wanaanguka pale, wanafanya yote wanafanya na hawaabudu Mungu wa kweli, yote wanapoteza. Unaweza fika unaaminia hapo, unawazia umeamini uko ndani ya njia ya kweli, japo hiyo uko naabudu mashetani. Kuna kwa maabudu ya mashetani yenye kuwa iko mpaka leo. Mimi nakumbuka vijijini kuna kwa watu wanachezaka ngoma, wanapika ngoma asubuhi, wanapika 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 mpaka sauti anaingia ndani ya roho, Anasema vitu na hiyo siku kama mlipanda mimea, wanasema itapata matunda mema. Na wanaabudu ile. Ile siku watafanya hii kitendo, wanakuwa wengi, wengine wanachinja mbuzi, wanafanya, wanaabudu hiyo. Na sasa hiyo mchafuko imeingia ndani ya makanisa. Watu wanalia, wanalalamika, wanafanya yote vichafu ndani ya makanisa. Kuna kwa pastor moja niliona kwenye YouTube, yuko mweusi tu, anapasha kuwa ni wa Kongo tu. Anaingia ndani ya jerikani ya maji. Ndani ya jerikani ya maji anaingia ndani ya jerikani. Kisha anakamata hiyo maji anapatia watu wakunywe. Unakosa kama hiyo nayo imeandikwa wapi? Na watu wanaviabudu. Na kama uko mtoto umezaliwa unakomalia kwa vitu kama hivyo, utawazia hiyo ndio kweli. Japo hiyo ni uchafu. Sawa vile hapa leo ukizaa mtoto wako, unazaa mtoto, wewe kazi yako saa ya chakula unaenda kulia chooni. Mnakuliaka chooni tu. Mtoto atawaza hiyo ndio kweli, tunakuliaka chooni. Na atakomala atawazia ni hiyo. Japo hiyo ni makosa. Na watu wengi wamekomalia ndani ya hiyo madini kama hizo, wameaziwa, wamemwamini, japo hiyo wanaabudu mashetani. Wanaimbia mashetani. Kunakuwa hata manyimbo zenye wanaimba. Sawa sawa, watu wanaziimba, watu wanacheza, furaha inakuwa kabisa. Wewe unawazia nyimbo ni kujua kumwabudu Mungu wetu, japo hiyo nyimbo ni ya shetani. Waliitengeneza tu ya shetani fulani, na mbele waitoe, walienda kwenye makaburi wakafanya vitu vibaya vya kishetani. Sasa inatoka kila ule anasikia, sasa ni nyimbo yetu. Kisha hizo nyimbo wamezimba ndani ya makanisa. Sasa unazimba ndani ya kanisa ni kusema mnaabudu ule, sio ule Mungu wetu. Kuna nyimbo zenye kuwa ndani ya vitabu, hizo tenzi Lazaro, hizo ni nyimbo za kuimbiwa ndani ya kanisa. Juu ukileta zingine utaleta za shetani hapo. Utaanza kumwabudu shetani bila wewe kujua. Mungu wetu ni mmoja tu. Tusome mstari wa 13 ndugu.
13 inasema hivi: naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hakuna awezaye kuokoa katika mkono wangu.
Amina.
Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia?
Aha. Hakuna mwenye anaweza kuokoa ndani ya mkono yake. Ni kusema Mungu akikamata, hakuna mwenye ataokoa ndani ya mkono yake. Ukimwamini unabakia hapo, hakuna mwenye atakutosha pale. Amina. Mu français nasema vizuri. Nasema hivi, nul ne délivre de ma main.
Hakuna anayeweza kukomboa toka mkono wangu.
Akikamata amekamata, na akitupa ametupa. Ni kusema wale wa Mungu wengine wengine, ile miungu mingine mingine haina nguvu mbele yake. Kenya atasema kitatimilika. Na huyo Mungu ndio tunaamini hapa. Amen. Huyo ndio tunaamini hapa na jina lake ni Yesu Kristo. Watu watawaletea kunakuwa utatu mtakatifu. Hiyo ni shida kubwa yenye kuwa ndani ya ulimwengu. Utatu mtakatifu. Wameita hiyo utatu, tena wanasema ni utakatifu. Hasa uitafute ndani ya Biblia. Wapi inaandikwa ile utatu mtakatifu? Wametia ile utatu mtakatifu juu ya kuonesha wa Mungu watatu. Na watu wameviabudu, watu wameviitika, wamejua kama hiyo iko. Na ukaambia mtu Mungu ni mmoja, hiyo utatu ni wa kishetani, ni wa madaimoni, hataitika. Nijua nini? Amezaliwa akisikia, amekomala akisikia, ameenda shule ya teolojia wakizungumzia hiyo. Shule ya kiteolojia sio ya Mungu. Amina.
Amen.
Shule ya teolojia sio ya Mungu, ni ya madaimoni. Mungu hawakujifunzi. Mungu yeye peke anajifunua kwako.
Amen.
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 Ukiona mtu anaenda shule, nenda shule kwa kujifunza Mungu, atafunzwa mafikiri ya wanadamu. Batampatia mafundisho mpya, anajifunza, akishaweza anapewa alama. Wewe umepata, umeweza, unapata alama 10. Amefunzwa. Lakini Mungu wa kweli hajifunzwe, anajifunulia kwa ule mwenye anapenda.
Amen.
Amina. Kama umechaguliwa, sasa tusikia neno la Mungu hapa jana, ukichaguliwa Mungu atajifunulia kwako.
Amen.
Kama ulichaguliwa zamani, Mungu atajifunulia kwako tu. Hata unaweza kuwa ukipita kule barabarani, ukipita utasikia hii injili hapa, ukisikia utajiita peke yako, hautaitwa. Mungu atakuita, atakuita ni hapa. Juu ya nini? Ulichaguliwa toka kitambo.
Mungu wetu apewe sifa sana. Ile mafundisho ya Utatu Mtakatifu ni ya madaimoni, na wale wenyewe wanaifunza, ukiwauliza mumeitosha wapi? Hakuna. Watasema tulipanga hivi, tulipanga hivi. Na leo wamepitia hata namna yetu ya kutembea. Utaona watu wanatembea ile utatu iko ndani, hata kwa kusalimiana. Naweza unaona giza wanasalimianaga leo. Sawa, na kusalimia na kupatia mkono hivi, tena napandisha hivi, tena nafanya hivi. Inakuwa mara tatu. Anasema kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo imeingia kwa kila kitu. Hasa si Wakristo tunasalimiana, unakamata mkono na mwenzako, unampatia mkono, hapana kucheza cheza ile Utatu Mtakatifu bila kujua. Hata kuna Wakristo wanaifanya leo. Jua nini? Imeingia ndani. Ni mafundisho ya madaimoni. Lazima kukimbia. Kimbia ile mafundisho, hiyo sio ya Mungu. Mungu ni mmoja peke yake. Hakuna wa Mungu wawili. Mwenye aliumba mbingu na dunia ni mmoja na anajulikana, jina lake ni Yesu Kristo. Isaya
Isaya 44
44 mstari wa 6.
mstari wa 6. Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho.
Amina.
Zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Amen. Ndiko mzuri sana. Asema Bwana wa Israeli ni mwokozi wako. Amina. Ule Mungu wa milele ndiye mwokozi wako. Hakuna mwokozi mwingine, ni ule Mungu mmoja ndiye mwokozi wetu. Yeye mwenye aliumba mbingu na dunia, na ni yeye alikuwa kutukomboa. Tuna Mungu mmoja, sio watatu. Ni yeye peke yake aliumba mbingu na dunia, kisha akakuya kutukomboa. Sasa tuliingia ndani ya dhambi, yeye mwenyewe alikuwa kutukomboa, akavala mwili. Ni kusema ule Mungu wa milele ni yeye tena ndiye mwokozi wetu. Hakuna mwokozi, hakuna na Mungu pembeni. Wote ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Tena nasema seme hors de moi il n'y a point de Dieu.
Nje yangu mimi hakuna Mungu mwingine.
Nje yangu hakuna Mungu mwingine.
Amen.
Ni yeye peke yake. Ni yeye aliumba mbingu na dunia. Mstari wa 8 pale, tusome wa 8, wa 8 pale.
Msiogope wala msifanye hofu. Je, sikuambia haya zamani na kuyatangaza? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba.
Amina.
Mimi sijui mwingine.
Amina. Hakuna Mungu zaidi ya Mungu wetu. Yeye ndiye Mungu, yeye ndiye aliumba mbingu na dunia, na yeye ndiye Mwokozi wetu. Tena yeye ndiye Roho Mtakatifu. Yeye anafanya kazi ndani ya kanisa lake. Asubuhi ya leo tuko naye. Alisema yeye peke kama hizi nyakati hakuna mwanadamu atafundisha mwingine kwa kumjua. Hakuna mwanadamu atafundisha. Ni yeye peke yake atafanya kazi. Naweza fikiri nikisimama hapa mmeniona mimi. Mimi niko hapa lakini mwenye kusema ni ya kwake. Myote nitasema kutakuwa ile itapenya moyo wako. Hiyo kamate na ushike. Nikusema Mungu amekuzungumzia. Jua alisema hizi nyakati hakuna mwanadamu atafundisha mwingine kumjua. Ni yeye peke yake atafanya kazi. Mstari wa 9 anasema nini pale?
Mstari wa 9 anasema hivi: wachongao sanamu wote ni ubatili, wala mambo yao yawapendezayo hayatafaa kitu, wala mashahidi wao wenyewe hawaoni wala hawajui, ila watapata haya.
Amina. Wanachonga sanamu. Sasa vile nilizungumzia mbele kidogo. Utaona mtu anakata mti. Hiyo mti nani aliumba? Si Mungu aliumba mti. Kisha wewe unakata hiyo mti, unaanza chonga. Unachonga. Unaipatia macho, unatoboa macho, unatia pua, unatia kinywa, unatia na masikio. Kisha unakamata na unatia ndani ya kanyumba, unatia pembeni hapo. Unasema huyu ndiye Mungu wangu. Yeye mti nani aliumba? Iye mti ile yenye unakata, si Mungu aliumba? Kisha unakamata hiyo mti, unakata, ingine unachoma. Ile ni mchafuko. Kila ule mwenye ataabudu sanamu, nafasi yake haiko hapa. Wa kuabudiwa ni mmoja, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Mungu mmoja ndiye wa kuabudiwa. Hapana kuabudu sanamu, hapana kuabudu pesa, hapana kuabudu mlima, hapana kuabudu mke. Kunakuwa watu wanaabudu wake zao. Kenye mke anasema ni hiki, akisema ni hiki.
Kunakuwa wengine wanaabudu wazazi wao. Ukipenda kitu kushinda Mungu, kile kenye umependa kushinda Mungu ndiye Mungu wako. Si ni hatari sana hiyo? Wa kupendewa ni Mungu wetu.
Amen.
Wa kuabudiwa ni ule ule Mungu wetu.
Amen.
Unakuwa na shida, wenyewe ataitwa ni ule ule Mungu. Jua nini? Kila wakati iko pembeni yako. Umelala fasi, iko pale. Unasinzia, yeye iko pembeni. Unatembea, hata shida ni gani, iko pembeni yako. Iko pembeni ya watoto wake. Alisema nitaishi katikati ya watoto wangu. Atakuwa ndani ya kundi lake. Ule Mungu wetu ni mmoja. Hakuna nafasi wanasema watakuwa katikati ya watu wao. Hapana, haiko wengi. Mungu ni mmoja. Napenda tuzungumzie vizuri juu ile Utatu Mtakatifu itoke kwa kweli, itoke ndani ya mioyo ya watoto wa Mungu. Hiyo Utatu Mtakatifu ni mafundisho ya mademoni, haiko mafundisho ya kweli. Juu ya nini? Haiko ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia Yesu alisema mwende mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wametosha hayo hapo, wanasema kuna watatu. Hapana, ni jina moja lenye kuwa la Baba, hilo hilo jina ni la Mwana, hilo hilo jina ni la Roho Mtakatifu. Yule Mungu wetu alifanya kazi mingi, alifanya kazi ya muumbaji, akaitwa Baba, akakuwa Mwokozi. Yeye pekee anasema ule ule wa milele ndiye Mwokozi, akakuwa Mwokozi, akaitwa Mwana, lakini ule ule mmoja. Na mbele arudi akasema, sitamwacha yatima, sitawacha yatima. Akasema nitawatumia Roho, natoka leo hii niko nanyi mpaka mwisho wa dunia. Amina. Ni ule mmoja, jina lake ni Yesu Kristo. Na iko Baba, iko Mwana na iko Roho Mtakatifu. Ni yeye mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Tunazoea kuzungumza. Sasa wengine wametosha pale mafundisho mengine wanaonesha watatu. Anasema kuna kuwa Mungu watatu. Wengine wanasema hao unaona hapo pale Mwanzo mlango wa kwanza anasema tumfanye mtu, anasema tumfanye mtu kwa sura yetu. Acha nirudie kidogo pale. Anasema tumfanye mtu kwa sura yetu. Anasema hapo inaonyesha walikuwa watatu. Iko Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 na 27. Anasema hivi, puis Dieu dit.
Kisha Mungu akasema.
Soma tu.
Kisha Mungu akasema. Ni Mwanzo 1 mstari wa 26. 26. Kisha Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi.
Sasa wakawazia, asema hivi, amesema tumfanye ni kwa wingi, ni kusema ni wengi. Hapana, alikuwa anazungumza na malaika kwa pembeni. Hasa kamata mstari wa 27. Sikia anasema hasa.
Mungu akaumba.
Amina.
Mungu akaumba. Akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Amina.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Hapo hakuna wingi. Akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hapo na malaika. Ndio Mungu ni roho, malaika ni roho. Amina. Tumfanye kwa umbo letu. Lakini chini akasema sasa, akatia uhakika juu tusikwe confusion. Akasema hivi, Dieu créa l'homme à son image.
Mungu akaumba.
Amina. Mungu akaumba. Sio kusema wa Mungu wakaumba. Hapana. Mungu ni mmoja mwenye akaumba binadamu, akaumba mbingu, akaumba dunia. Ni mmoja, sio wawili, sio watatu. Hata siku ya mnara wa Babeli akasema tushuke. Hapana, Mungu akashuka, shuka na malaika zake. Ni mmoja. Mungu ni mmoja, haiko watatu ama wanne ama wawili. Mungu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Kamate Isaya 45, kamate 45.
Isaya 45.
Tuanzie kwa mstari wa 5. Tuanze mstari wa 5.
Isaya 45 mstari wa 5. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakuimarisha ijapokuwa hukunijua.
Ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi yangu mimi. Mimi ndiye Bwana, wala hapana mwingine.
Amina. Amina. Unaona, ni maandiko mingi kwa ndani ya Biblia ya kuonyesha kama Mungu ni mmoja, hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kuabudiwa, ni mmoja tu wa kuabudiwa na jina lake ni Yesu Kristo. Ule atabaletea vingine hapana. Wa kuamini, wa kuaminiwa ni mmoja. Hatuna wa Mungu watatu ama wanne kama wengine wanasema Mungu wawili, hapana. Ama Mungu mmoja na nafsi tatu, hapana. Umuulize ni wapi kunaandikiwa na Biblia kwenye kuna Mungu mmoja akiwa na nafsi tatu? Ule mtu amekuwa na kichwa tatu, si daimoni? Mtu ana nafsi moja, kila mtu ana nafsi yake, ni nafsi moja. Na ule Mungu wetu iko na nafsi moja, alituumba kwa mfano wake, na sisi tuna nafsi moja, naye ni nafsi moja. Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Ile mafundisho yote itoke ndani ya mafikiri yetu. Tunajua kama ule Mungu mwenye tunaamini yeye mahali ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Huyo ndio tuko naye, anafanya kazi humu. Tusome mstari wa 21 ndugu.
Mstari wa 21 inasema hivi: hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja.
Na moja.
Ni nani aliyeonesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyehubiri hapo zamani? Si mimi Bwana? Wala hapana Mungu zaidi ya mimi, Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi.
Na mwenye kuokoa. Amina. Amina. Mungu mwenye haki na Mwokozi, na hakuna mwingine zaidi yake, ni mmoja tu.
Mwokozi zaidi.
Inaomba hili bakie ndani ya mioyo yetu, tujue kama tuna Mungu mmoja, hatuna wa Mungu wawili ama watatu ama wanne. Mstari wa 22 nasema namna gani hapo?
22 nasema, niangalieni mimi ili muokolewe, enyi ncha zote za dunia, ncha zote, makona zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Amina. Kuna kwa wengine wanasema huyo Mungu ni Yesu ni wa Israeli, huyu ni Mungu wa kule. Hapana. Hapa anasema nchi zote. Biblia inasema hivi en français, vous tous qui êtes aux extrémités de la terre.
Ninyi wote mlio katika kila kona ya dunia, kwenye mipaka ya dunia.
Sio kusema ni Waisraeli peke yake. Sio tukasoma hata Yohana 10 anasema ndiyo hii kundi kondoo za hapa, lakini kuna kundi ingine yenye kunakuja ya mataifa. Hili kundi dunia mzima tuna Mungu mmoja. Dunia yote na mwisho ya dunia, fasi yote ni yeye Mungu mmoja, na jina lake tumeijua. Ile jina ni Yesu Kristo. Sawa vile mu Isaya 7 akasema mtapata alama, bikira atabeba mimba. Bikira haibebaki mimba, lakini akabeba mimba. Alibeba mimba na akasema atazaa mtoto, na ule mtoto ataitwa Emmanuel. Emmanuel ni kusema Mungu pamoja nasi. Ule mtoto mwanaume ataitwa Emmanuel. Kisha siku Emmanuel alizaliwa, malaika akashuka kupana jina, akasema ule bibi yako Maria anapata mimba, na ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na jina utampatia jina ya Yesu. Amina. Ule ndiye Mungu wetu mwenye aliumba mbingu na dunia, na njoo mwenye anaabudiwa hapa, njoo mwenye kuhubiriwa hapa. Na ukisoma hii kitabu Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo, wanazungumzia tu ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli. Utasema unaona sifasi wanazungumza juu ya safina, hiyo safina hiyo siku ni ule Yesu Kristo. Kila yule aliingia ndani ya ile safina hakukufa. Kila yule aliingia ndani, kila nyama iliingia ndani ya safina haikukufa. Amina. Na safina ya leo ni ule Yesu Kristo. Ukiingia ndani ya hiyo safina leo, na wewe kifo ya kiroho hautaipata. Kifo ya kimwili, mwili kukufa, unazikwa, ila hiyo shida. Ya muhimu ni uzima wa milele. Na wewe usiku, sababu Biblia inasema, asema wakati imenea kwenye wenye kuwa ndani ya makaburi watasikia sauti la Mungu na watatoka nje, kutoka ndani ya makaburi. Wangapi waliona kaburi watu wanalamuka? Bado watu hawajatoka ndani ya makaburi. Ni kusema tungali tunangoja hiyo siku. Na sauti itatoka mbinguni itaita kila yule alikuwa ndani ya makaburi.
Wote watatoka. Na ule mwataita ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio ataita kila wale, hata ukikufa leo unapumzika, ndio tutalia. Oh, dada fulani, ndugu fulani amepotea, amekufa, tutakuzika. Lakini tunaamini kama hiyo siku ataita na utafufuka na tutaishi na wewe milele. Mungu wetu apewe sifa sana. Ni mmoja tu wa kuabudiwa, sio wawili. 22 hapo ndugu, tusomee 22.
22 nasema hivi: Niangalieni mimi ili muokolewe, enyi ncha zote za dunia. Ncha yani kila kona ya dunia. Maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Amina. Tournez-vous vers moi.
Mnigeukie mimi.
Mumgeukie. Nani ule? Yesu. Kama mnapenda kuokolewa, mumgeukie yeye. Hamutaki, mnapenda kufuata mapasta zenu, basi wale mapasta zenu hawana mbingu. Utakuwa na pasta hana mbingu. Hata mimi kama niko pasta na mimi sina mbingu, na mimi niko napiganisha, na mimi niingie. Na mimi niko ndani ya vita. Vita ya kimwili napigana, ya kiroho napigana, nichunge mwili wangu, nichunge nafsi yangu, ili na mimi siku yenyewe na mimi nimuone Bwana. Hiyo ndio vita tuko nayo. Tumgeukie. Kugeukia nani? Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni wakati wa kumgeukia. Watu wamemficha, mapasta wameficha Yesu Kristo. Wameleta mafundisho ya kumficha, hawamhangaikie. Kuna kwa nini évêque, archevêque, askofu mwenye alizungumzia, anaonesha kwa kweli kama hii yenyewe sisi tunaamini ndiyo kweli, japo hiyo ni Mkatoliki.
Askofu ama askofu.
Anaonesha kama ubatizo wa kweli ni ule ulifanyika na wamitume na uko ndani ya maji mengi mjina la Yesu Kristo. Lakini yeye sana anabatiza ingine nyeko mbali ya Biblia, na anaonesha kama ni Eglise ya Katolika ilibadilisha hiyo kitu. Hii kanifurahisha sana. Ya muhimu ni kubakia ndani ya neno la Mungu, kumwamini ule Yesu wa ule Mungu wa kweli, na jina lake linajulikana ni Bwana wetu Yesu Kristo. Nipenda nianzie pale leo juu ni ya muhimu sana kwa imani yetu. Hivyo tunajua tunaamini nini. Inaomba tunajua tunaamini kitu gani. Tunamwamini Mungu mmoja, hatuna wa Mungu wawili ama watatu. Na ule Mungu mwenye tunaamini ana jina. Juu hapo mbele alisema hivi, useme kwa bure jina la Mungu. Ana jina na jina yake ilitoka mbinguni ikashuka na ikaambiliwa kwa Yosefu. Ule mtoto ule Emmanuel mwanazaliwa, utampatia jina yake Yesu. Mungu wetu apewe sifa. Ile Yesu ndiyo jina la Mungu. Kuna kwa wazee wala mkutanisho namuuliza, baba, unaamini? Ndio, mimi niliamini kitambo. Inakuwa miaka 40 niko ndani ya ujumbe. Unaamini nini? Naamini Mungu mmoja. Au naamini jina yake nani? Jina yake Mungu. Jina yake Mungu wako jina yake Mungu, lakini yule Mungu tunaamini ana jina na jina lake ni Yesu Kristo. Ndio kusema sisi ndiye Wakristo wa kweli. Sisi tunamwamini yule Yesu kama Mungu, wengine wanamwamini kama Mungu Mwana. Ukimwamini kama Mungu Mwana ni kusema kuna Mungu Baba. Kama kuna kwa Mungu Baba na kuna Mungu, kuna kwa Mungu Roho Mtakatifu, ni kusema unaamini wa Mungu watatu. Na kukiamini wa Mungu watatu wako nje ya njia ya kweli. Wa kuaminiwa ni mmoja, ni Yesu Kristo. Ndio kwa maana mimi napendaka sana nazungumzia hiyo, nasema kuna Mungu mmoja. Hapana kusema Yesu naye ni Mungu. Hapana. Ni kusema Yesu ndiye Mungu. Yesu Kristo ndiye Mungu na yeye ndio tunaamini mahali. Tukimwamini tunaishi neno lake, mibaraka itakuja. Tukimwamini mafikiri yetu nakuwa hapo, neno lake tunalitia ndani ya matendo, utaona kila kitu utaomba kitatimilika. Nimepata message pale, kuna kwa dada moja tumaka message, basi mtihani itakuwa ngumu, niombee mtihani. Na English sizoe mzuri. Natoa message hapa, anasema anashukuru Mungu aliweza ile mtihani ilipita vizuri, anasema aliweza mtihani, anashukuru Mungu kwa hiyo. Ni kusema ukijiacha mkono wa Yesu, kila kenye unataka kitatimilika. Lakini ukisema unakuwa wa kiroho, Unaimba, unaanguka na huamini ule Mungu wa kweli, kuanguka kwako, kuimba kwako ni kwa bure. Imani yako inapaswa kuwa juu ya ule Yesu Kristo. Yeye ndiye aliumba mbingu na dunia. Mungu wetu apewe sifa. Tukamate Marko, tuingie Agano Jipya. Marko 12. Marko 12. Tuanze kwa mstari wa 28 na 29.
Marko 12 mstari wa 28.
20 na 29.
Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote hizi ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia, e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja.
Amina. Amina.
Nawe
Aisha hapo kidogo. Yesu yeye peke yake akasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja. Kwa Ufaransa anasema hivi, Jésus répondit, voici le premier.
Yesu akajibu, tazama amri ya kwanza ndiyo hii: sikia, e Israeli,
Écoute Israël, le Seigneur notre Dieu est l'unique Seigneur.
Bwana Mungu wetu ndiye Bwana pekee.
Amina. Bwana Mungu wetu ndiye Bwana pekee, hakuna mwingine. Mwenyewe anasema vile ni Yesu. Hasa tuamini ya mapasta ama tuamini Biblia? Ya Biblia inaonyesha kweli ni Mungu mmoja, na Yesu pekee akashuhudia. Hakuna ya kwanza yenyewe unapaswa kuwa nayo. Amri ya kwanza ibaki ndani ya moyo wako, muimani yako ni kumwamini, kwa Mungu, kumwamini Mungu mmoja, juu ni mmoja peke yake na jina lake ni Yesu Kristo. Hakuna wawili ama watatu. Mstari wa 29.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia, e Israeli.
Shuka ya 30.
30. Nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Amen. Ukisoma hasa vizuri pale, hakuna nafasi wanaandika umupende wa Mungu wako ama mabwana zako. Banasema ni kwa umoja. Anasema tu aimeras le Seigneur ton Dieu.
Utampenda Bwana Mungu wako, sio mabwana.
Mungu wako ni mmoja. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu.
Utampenda Bwana Mungu wako.
Hapana te Dieu, hapana wa Mungu wako, ni Mungu wako mmoja mwenye utapenda kwa moyo wako wote. Ni kusema usitie hata kingine ndani, usiabudu kingine mchafuko pembeni, utamupenda kwa moyo wako wote. Hiyo kitu ni ya muhimu kwa imani yetu. Hautasema unaamini, unaiga wengine, unaiga kuwa na hekima. Juu watu wengi wamewazia kuwa na hekima hii ya kidunia ndio kusema umeamini. Anaingia ndani ya kanisa, anatembea na adabu na hekima, anakutana watu njiani, anawasalimia na hekima. Kenye utafanya vile ni vizuri, lakini kama hauamini ule Mungu wa kweli, wewe uko tu mkora. Iko ukora ile. Juu hata unafanya nini, kama huamini ule Mungu, hekima haitaonekana kwako. Hata kama unaiga mahekima kwa wengine, utaiga tu kwa kudanganya, lakini kwa kweli haiko ya ndani. Lakini ukimwamini ule Mungu wa kweli, sasa vile Yesu anasema hapa, utampenda kwa moyo wako wote, nafsi yako, mafikiri yako yote iko kwa ile na mafikiri yako. Huko unatembea unamuona Yesu, unatembea unamuona Yesu, unaona shida ya pembeni, unalalamikia, unamuita yeye. Juu yeye iko secours, msaada wa karibu.
Ni msaada.
Kila nafasi kwenye huko yeye iko pale. Juu nini? Iko Roho Mtakatifu anatembea mahali. Sasa tuko naye hapa, sasa iko Kinshasa, sasa iko Goma, iko Amerika, iko fasi yote, iko mbinguni, fasi yote iko. Ule Mungu wetu iko mahali yote kwa kila wakati. Hasa wenyewe wamechonga sanamu, wametia sanamu. Si Mungu wako yuko mwiyo sanamu, anabakia hapo mwiyo sanamu. Anabakia. Sasa anatafuta kuhama, asafiri, anakamata Mungu wake anamtia ndani ya bag, anatembea naye.
Na Mungu wake anazunguruka, anafika mahali anatafutia fasi, anatia Mungu wake. Sie Mungu wetu hawezi mbeba, yeye iko fasi yote, iko ndani ya neno lake. Ukipenda kuwe na wewe, ishi tu, neno iko tayari. Unaingia ndani ya ndege, iko na wewe. Unakamata meli, iko na wewe. Umesinzia, iko pale. Kule Mungu ndio tunaamini yake, na jina lake ni Yesu Kristo. Ukiamini vile, unaamini vizuri. Kila ule atakuletea utatu mtakatifu, kimbia. Ile haiko ya kweli. Ya kweli ni kumwamini sawa vile neno lake linasema. Biblia inasema kila yule ataamini sawa vile andiko linasema, anasema mito ya maji itabubujika ndani ya mwili wake. Ni kusema ukiamini kweli, kila kitu chako kitakuwa shwari. Kila kile utasema kitatimilika. Kile kile utaomba kitakuwa. Mnaamini ile?
Amen.
Huyu Yesu kumwamini, hata uko na shida namna gani, hata magumu iko ndani ya nyumba yako, chakula hauna, nyumba hauna, rent hauna, ukimwamini kwa kweli, wewe piga magoti mwambie, sasa na wewe tumika hapa. Saa yako inaendelea kutumika. Atatumika pale pale. Utaona atafanya muujiza tu itakuwa. Lakini muujiza haitakuwa kama mana. Si mnajua mana walikuwa ndani ya jangwa, alikuwa anawatumia chakula. Ya leo hapana vile. Ya leo lazima utumike. Amina. Fanya kitu kidogo, Mungu atatia nguvu pale. Fanya kitu kidogo, ukipenda fanya kazi kidogo, hata kidogo unaanza, Mungu ataibariki. Atashuka na ingia ndani, utaona kila kinyo unataka, kinyo unahitaji kitatimilika. Tunasema pale, tu aimeras le Seigneur.
Mpende Bwana Bwana Mungu wako.
Ni mmoja tu, haiko wawili ama watatu. Usome mstari wa 32.
Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja.
Mpaka 4, mpaka 34, shuka tu.
Okay. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote, kwa nafsi yote, na kwa ufahamu wote, na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. 34.
Ina hiyo natafuta.
Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa hekima, alimwambia, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu.
Na ufalme. Amina.
Wala hakuthubutu mtu kumuuliza swali tena, wala hakuthubutu tena kumuuliza mtu swali tokea hapo.
Amina. Ni kusema kama umemwamini yule Mungu mmoja, utampenda kwa moyo wako wote, unaishi neno lake, unapenda rafiki, ndugu, jirani kama wewe mwenyewe. Yesu anasema pale, wewe hauko tena mbali na ufalme wa Mungu. Ukifanya vile, hauko mbali na ufalme. Na wewe hapa saa hii ukimwabudu ule Mungu mmoja, unampenda kwa moyo wako wote, unaishi neno lake na unapenda jirani yako, na wewe hauko tena mbali na ufalme wa Mungu. Juu ni neno lenye Yesu alisema peke yake. Anasema hivi, Jésus voyant qu'il avait répondu avec intelligence.
Yesu alipoona na ufalme wa Mungu.
Amina. Alijibia na hekima. Tumesikia umesema hivi. Ukasema hivi, tulikuomba utupatie amri kubwa. Ukasema ni kumpenda Mungu mmoja tu, na tumpende kwa moyo wetu, tumwabudu, tumwamini na tumpende kwa moyo wetu wote, kwa nafsi na mafikiri yetu yote. Tena umesema hivi, tupende marafiki zetu na maadui tupende. Donc tukifanya ile ni kusema tumeshamaliza yenyewe umetuombea. Kisha Yesu akasema namna gani? Akasema ndio, kwa kweli umejibu na akili, na ukiishi vile hauko tena mbali na ufalme wa Mungu, umekuwa karibu na ufalme. Na wewe kumwamini Mungu mmoja, unampenda kwa moyo wako wote. Ule Mungu mnaamini ni Yesu. Usiamini mwingine, Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli. Ndio kwa maana sisi tunaitwa Wakristo. Hapa Rongai wakiita Wakristo ni sisi tutafika. Wengine wanaabudu watatu, wana Mungu, wanaabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wanakuwa na wa Mungu watatu. Lakini sisi hapa tunaabudu ni Mungu mmoja, na hiyo jina lake ni Yesu Kristo. Ni kusema sisi ndiye wa Kristo, tunamuitika kama Baba, tunamuitika yeye ndiye Mungu. Tukiamini vile tunaitwa Wakristo. Lakini wale wengine wanaendelea na mchafuko. Lakini Kuona wakitembea watatembea na Biblia. Anatembea na Biblia kama hii, anaionyesha watu, na wewe ukiona Biblia unasema ndio, naingia hapo kwa Biblia. Wewe sikiliza anasema nini? Anaamini nini? Kama haumwamini ule Yesu, wewe kimbia. Ujue hapo maisha yote imeharibika. Fasi kwenye kuna uzima wa milele ni mpaka kwenye wanamwamini ule Yesu kama Mungu. Na ukimwamini kama Mungu, hakikisha kama na wewe unaishi neno lake. Jua alisema kila yule mnatamwamini atabatizwa kwa jina lake. Tuko pamoja? Kama hubatizwa kwa jina lake, uko mbali, hautapata Roho Mtakatifu. Utaimba. Njoo kwa maana unaona leo mapasta wamekuwa na mamushwa mfuko, vitambaa, anafanya hivi watu wanaanguka. Tulipata ushuhuda huku juu jana, tulikuwa na ndugu Robert. Kuna ndugu mmoja naye ni Mkongo yuko huko anafanyaga naye kazi, anasema anaweza kugusa hivi na anatetemeka, anaweza kusukuma mshwari unaanguka chini. Amekuwa na nguvu. Zile nguvu zimetoka wapi? Ni za Mungu kweli? Si wanazinunua. Ukienda Nigeria hizo nguvu utazipata. Hata Dar es Salaam au Tanzania asemi zinauzwa pale. Unapata hizo nguvu. Hizo sio nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni yeye pekee anaingia kazi. Mungu wetu ataingia ndani ya kazi. Ukimwamini ataingia ndani ya kazi na atatenda. Na kama utaanguka mbele yake, utaanguka na ukishujudu. Hapana kuanguka kiwelewele hivi, hapana. Mungu wetu anatumika ndani ya order. Order ndio ni utaratibu.
Utaratibu.
Mungu apewe sifa sana.
Amen.
Nilikuwa napenda tukamate hiyo vitu ni vya lazima kwa imani yetu. Njoo adui asiingie. Adui asiingie, anaanza kuingiza vitu vidogo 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 vidogo. Utasikia wanaanza kuabudu Mungu. Kuna kwa wengine wanasema, hapo si tunajua nabii wetu. Nabii si ni Branham. Branham ndiyo nabii wa hiki kizazi kyote. Haiko tu nabii haiko hapa, ni nabii wa kizazi kyote cha Laodikia. Ule ndugu Branham. Lakini hapa kumjua vizuri. Kuna kwa wengine wanamjua vibaya. Wameona amefanya kazi juu yeye alikuwa akitumika na Mungu akitumika kabisa ndani mwake. Anaweza kuombea mgonjwa wanapona, anaweza kuombea hata mfu anafufuka. Hasa watu sasa waliona hiyo wakaanza zia, huyu anawezekana kuwa ni Mungu. Wakaanza kumuita Yesu. Wakaanza kumuita Masia. Yesu yeye Branham akatomboka. Nilipenda tusome ile andiko kidogo hapa. Hiyo mahubiri yake peke yake inaitwa Revelation de Jésus Christ, ufunuo wa Yesu Kristo, mlango wa 5, chapitre 5.
Ufunuo wa Yesu Kristo fungu la 5.
Anasema hivi, utani traduire pia. Yeye Branham yuko anasema hivi. Branham yeye peke yuko anasema, yuko naambia kanisa, yuko nahubiri, kisha akasema, quand mon ministère devint trop spirituel,
Huduma yangu ilipokuwa ya kiroho sana,
ils commencèrent à penser que j'étais le Seigneur Jésus
watu wakaanza waza kwamba mimi ndiye Bwana Yesu.
et ils en firent une petite doctrine.
Kisha kuanzia hapo wakatengeneza mafundisho,
Wakaanza kuifanya kama mafundisho. Sasa waliona huduma yake inakuwa wa kiroho sana. Anasema hivi kinatimilika, anafanya hivi kinatimilika, wakaanza wazia, iko sawa huyu ni Yesu. Mbona vimekuwa vya hatari? Anasema venye niko nawaza, bakaanza wazia yeye ndiye Yesu, na wakaanza kufanya mafundisho yao. Wakaanza tia mafundisho kidogo. Akaendelea kusema hivi, mais cela fut immédiatement stoppé.
lakini ile ikakomeshwa mara moja.
Merci Seigneur pour cela.
Asante Bwana kwa ajili ya hiyo.
Et aussitôt que je m'en suis sorti,
Na wakati tu nilitoka hapo, wakati tu nilijiondosha katika ile mambo
je suis sorti de cette affaire et que je laissais le Seigneur s'en occuper,
na kumwachia Mungu mwenyewe aishughulikie,
immédiatement à 24 heures, tout fut réglé.
saa 24 tu zilitosha kusudi kila kitu kikomeshwe.
Kaisha. Watu walikuwa wanaanza wazia ni Mungu, na leo mpaka leo kuna kwa wengine wanawazaka ni Mungu, yeye ndiye Masia, lakini yeye pekee akasema hapana, mimi si kwangu Mungu. Watu sasa walikuwa wanaanza vile, nikawagombanisha mara moja. Juu ni mtu. Branham yuko na mama, yuko na baba, walizaliwa hapa chini ya jua, yote inajulikana. Alioa wa kwanza akakufa, akaoa wa pili, na watoto wake wengine wangali hapa. Ni mtu, yuko prophet wa kizazi, Mungu alimtumikisha, lakini sio Mungu.
Nabii wa kizazi.
Amina. Ye haiko Mungu, ni mwanadamu. Sisi hatumwamini kama Mungu, tunamwamini kama nabii. Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Kutakuwa mwenye atafika na afika na sema na mimi niko ndugu yenu na mimi namwamini kama nabii. Kisha anaanza kuambia ni Mungu. Hapana. Ule amepotea.
Branham ni mwanadamu, ni mwanadamu, lakini Mungu alimtumikisha. Mungu wetu apewe sifa sana. Inaomba mjue vitu kama hivyo. Juu kunakuwa watu wengi wameingia. Yuko hata hapa Nairobi, wenye wanaamini vibaya. Anaamini kama huyu mtu ni Mungu. Hapana. Mungu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Na neno moja tuachia ni Biblia. Na Biblia tuko nayo ndio ya kuaminiwa. Ndio neno la Mungu. Hiyo ndio yakini yetu. Kile kimeandikwa ndani ya Biblia ndiyo yakini yetu. Ni ile tutaamini, ni ile tutatia ndani ya matendo. Kama tunazungumza kitu, unaona hiki kitu hamkisikie vizuri, usisikie haya, uniulize. Mbona ulisema hivi? Umekitoa wapi? Na mimi kama sikitoa ndani ya Biblia, usikiitike. Tuko pamoja? Yote kinitasema lazima kitoke ndani ya Biblia. Hii Biblia ndiyo yakini yetu, ndio absolute ya kwetu. Ndio reference yetu ya mwisho. Tukitafuta kupana shauri, tukitafuta kuonya mtu, tutamuonya tukaona Biblia inasema nini. Amina. Hapana kusema ni mafikiri yangu, mafikiri ya Ruben, mafikiri ya hapana. Yeye tutaonya yote itakuwa inatoka ni ndani ya neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu, neno la Mungu lenye liliandikwa. Ni kusema ni vitu kidogo lazima tujue hiyo siri iko ndani. Hiyo siri iko ndani, Mungu ni mmoja. Muimani yako kazana ujue hiyo. Inakuwa ngumu kuifundisha watu juu tumezaliwa tuko ndani ya Utatu Mtakatifu, tumekomalia ndani ya madini, hasa tumewazia hii tusikia huko na tuko wachanga, tuliwazia kama ndio kweli. Japo hiyo wametutosha ndani ya njia takatifu. Njia takatifu ni Yesu Kristo. Na hii tunazungumzia leo ndio ya kuamini. Tutatenda mema yote, utakaso tutaifuatilia, neno la Mungu tutakuishi neno la Mungu, lakini tujue tunaamini ya kwanza ni nini. Hiyo ndio muhimu. Ya kwanza Yesu alisema ni kumwamini Mungu mmoja tu na ukampende kwa moyo wako wote. Na ule Mungu mmoja Biblia inashuhudia ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sawa vile tulisoma tena hiyo siku nyingine, anasema tumepewa mtoto mwanaume. Acha tusome pale kidogo. Ni andiko tena gani iko Isaya? Isaya 5:9. Isaya 9. Tusome andiko kidogo. Isaya 9 mstari wa 5. Hii ni andiko lazima tuijue sote. Nasema tumepewa mtoto. Car un enfant nous est né, mtoto mwanaume amezaliwa. Un fils nous est donné, mtoto mwanaume ametupewa. La domination reposera sur son épaule.
Utawala utakuwa juu yake.
Aha, on l'appellera admirable, conseiller, Dieu puissant,
Ataitwa wa ajabu, Mshauri, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Père éternel, Prince de la paix. Nani ule mtoto mwenye atazaliwa na Maria, ule Emmanuel, ule kijana atazaliwa, ataitwa Mungu wa milele, ataitwa tena Mungu wa nguvu zote, Mungu wa milele, mfalme wa amani,
Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
mshauri wa ajabu, Ndiye ule Mungu, ule Yesu Kristo, ule mwenye amezaliwa, alizaliwa mwenyewe. Wanafanya wanasherehe kila tarehe 25, wanasema ndio siku alizaliwa, lakini si hatuamini hiyo. Sisi tunaamini kama alizaliwa, lakini tarehe hatujui. Tunajua kama Yesu alizaliwa kijana, na yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Emmanuel. Emmanuel nimesema Mungu pamoja nasi. Ukiamini hiyo, unaamini sawa. Mungu wa kweli ni Yesu Kristo, haiko wawili ama watatu. Tukamate andiko ingine huku, nakuwa na andiko mingi, lakini acha tusome tu, lazima hii vitu tujue vizuri, adui asiingie kesho aguze imani ya watoto wa Mungu. Kamate hapa Yohane wa kwanza, Yohane wa kwanza mlango wa 5. Hii andiko inasomewa sana, acha tuisome tena na sisi. 1 Jean 5 20.
Yohana wa tano, Yohana wa kwanza mstari wa sura 5 mstari wa 20.
Mpaka 21.
Nasi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa sisi akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Amen. Amina. Shuka chini.
Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Amina. Ah, ni andiko mzuri sana hiyo. Hasa watu wanaisomaka wanaishia pale. Wanasema hivi: nous savons aussi que le Fils de Dieu nous est venu
Tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
et qu'il nous a donné l'intelligence pour connaître le véritable.
nasi ametupa akili ya kumjua yule aliye wa kweli.
Ah, ile véritable andika na ukubwa kabisa. Le véritable.
Yule aliye wa kweli,
Et nous sommes dans le véritable
nasi tumo ndani ya yule aliye wa kweli,
kweli, en son Fils Jésus-Christ.
ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
C'est lui qui est le Dieu véritable et la vie éternelle.
Huyu mwana yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Amina. Ule mwana, ule Yesu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Petits enfants, gardez-vous des idoles.
Watoto wadogo, jilindeni na sanamu.
Masanamu. Ingine yote wataamini ni masanamu. Utatu Mtakatifu ni sanamu. Kondoo ni sanamu. Miti, milima ni sanamu. Anasema mujilinde na sanamu. Ndio kwa maana asubuhi ya leo naweza penda kila ule mwenye anapenda kusikia neno la Mungu, anapenda kulitia ndani ya matendo, akazana liishi. Jofasi anasema hivi, kwa kuingia sasa mule Yesu. Kwa kuingia mule Yesu, acha tusome, nazoea kusoma pale tena. Kwa kuingia mule Yesu, kwa kumwamini na kuingia ndani. Yule Yesu ni hekalu. Ule Yesu Kristo yeye peke tena ni hekalu. Lazima kuingia ndani ya hekalu. Haifai kubakia mlango. Ule Yesu ni hekalu, ya ingia ndani. Yeye peke ndiye mlango wa hekalu. Unatafuta kuingia ndani ni kumwamini. Jua nini? Yeye ndiye mlango. Mlango wa kuingia kwa hekalu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Pale kwa Yohane 10 tulisomaka tena, tusome, ni andiko mzuri sana. Anasema kwa mstari wa 7.
Yohana 10 mstari wa 7 anasema hivi: basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Yohana 10:7. Amina. Mimi ndiye mlango wa kondoo. Kondoo ni nani? Ni watoto wa Mungu. Ni sisi tuko hapa. Kondoo ni kanyama kazuri sana. Kenye hakagombanake, kanatafutaka njia pekee, kanatafutiaka njia, akatafutaka njia, kanafataka njia imepewa. Mchungaji anapita mbele kanafuata. Njoo kondoo hiyo. Na Mungu anatufananisha sisi na kondoo. Hapana kama mbuzi. Mbuzi inagombanishaka tafuta njia yake, lakini kondoo haitafutaki njia. Kondoo inafuataka mchungaji. Na Mungu anatufananisha na kondoo. Anasema hasa ule Yesu ndiye mlango wa kondoo. Ukitafuta kuingia ndani ya zizi, utapita kwenye Yesu. Ni kusema utamwamini ule Yesu. Kama unatafuta kuingia ndani ya zizi, ni kumwamini Yesu. Unamwamini yeye ndiye mlango wa kondoo. Mstari wa 9 nasema namna gani hapo?
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwangu mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Amina. Amina. Ni kusema ule mwanapenda kuingia ndani atapita kwenye Yesu. Utamwamini Yesu. Kama unapenda kupata uzima milele ni kumwamini Yesu. Kama unapenda kufika mbinguni utamwamini Yesu. Kama unapenda Yesu akutendee maajabu ni kumwamini. Juu yeye ndiye mlango wa kondoo. Hakuna kondoo itaingia ndani ya zizi kama haikupita kwa Yesu. Hasa wengine hawapendi kumwamini, wataingia na zizi namna gani? Hawataingia ndani ya zizi. Kumwamini kwanza njoo anakufungulia mlango, unaingia ndani ya zizi. Kisha tena anachunga mlango. Juu ya mlango iko hiyo tundu na iko hiyo mlango iko chuma iko pale. Ule Yesu ni yeye pekee iko pale. Utapita hapo kama muamini. Kama haumwamini, utakuwa nje ya zizi, utakuwa mwizi na hutaingia ndani ya zizi. Ya muhimu ni kumwamini juu yeye ndiye mlango wa zizi.
Amen.
Na kumwamini ni kumuitika kama Yesu, kama Mungu, yeye aliumba mbingu na dunia. Unaitika kazi alifanya kwa msalaba, unaiamini na unaishi neno lake. Ukiishi neno lake na unaitika sasa ubatizwe mujina lake. Ubatizo wa kweli ni wenyewe ulifanyika na wamitume. Wamitume walibatiza ndani ya maji mengi mujina la Yesu Kristo. Lakini leo inashangaza watu wamebatiza kweli kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Vimetoka wapi? Ni mafikiri yao. Wengine walisoma vibaya Biblia, walisoma vibaya, hata walisoma shule lakini wakasoma vibaya.
Hawakujua kusoma ile mahali Yesu alisema nendeni mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Hawakuweza kusoma vizuri. Japo hiyo ni jina moja tu, jina yenye kuwa ya Baba, hiyo jina ni ya Mwana, hiyo jina ni ya Roho Mtakatifu. Sasa ndugu yetu Ruben pale, jina yake Ruben Lukumbuka. Watu wote wanamjua kwa mwenye maredio hapa wanamjua. Ninaulizaka kidogo wanamjua fasi yote. Lakini ni journalist kule kwa radio. Tena iko baba, naona watoto wake iko hapa. Si uko baba? Tena kisha hapo iko mganga, iko doctor, iko daktari. Anatunza ng'ombe, anatunza kila kitu. Wakiita wa doctor wa ng'ombe, Ruben anafika. Wakiita wa journalist, Ruben anafika. Wakiita wazazi, anafika. Lakini jina lake ni Ruben. Amina. Haiko mganga wa ng'ombe, wataita mganga wa ng'ombe, hapana. Watamuita wa doctor atakuwa pale, watamuita wazazi naye iko, lakini jina lake ni Ruben. Ni kusema ni mtu mmoja lakini anafanya kazi nyingi. Na Yesu alifanya vile vile. Alikuwa baba akaumba mbingu, emba dunia, akakuwa mwana akakuokoa, kisha hapo akabakia anachunga kanisa lake kama roho, lakini jina lake ni Yesu Kristo. Ukitaka kubatizwa kweli, ubatizo ni ndani ya maji mengi, mwili jina ya Yesu Kristo. Amina. Ukiombea chakula ni jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio inanishangaza sasa. Unafika kwenye wale watu wako mbele waombee chakula, wanaomba jina la Yesu Kristo. Mnaomba hata mwingine jina, wanaomba jina la Yesu Kristo. Utakutana kama ni harusi, jina la Yesu Kristo. Utakutana kama ni kilio, jina la Yesu Kristo. Lakini saa ya ubatizo hapo hawataki mzaha. Wanaonyesha Mungu wao sasa. Wanaonyesha wa Mungu wao. Wanabatiza kwa jina la Baba, wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nimetoka wapi? Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu watatu. Ubatizo wa kweli ni sawa vile Petro alifanya hapa. Tunazoea kuisoma, lakini ni muhimu kuendelea kuisoma ili kila mmoja ajue. Ile siku ya Pentekoste watu juu Yesu aliwaambia mwende msifanye kwanza kazi, mwende mngoje mchumba cha juu kule, mngoje mpaka mtapata nguvu. Sasa tutatumia Roho kisha mtaenda fanya kazi. Walikuwa yuko na ngoja pale, na ile siku ya Pentekoste hata Afrika ilikuwa na watu huko, dunia mzima ilituma watu walikuwa yuko mle ndani. Ikakuwa namna gani sasa? Petro akahubiri, sasa ametoka nani, wamepata Roho Mtakatifu, akahubiri akasema, que toute la maison d'Israël sache donc avec certitude que Dieu a fait Seigneur et Christ, c'est Jésus que vous avez crucifié.
Matendo 2 mstari wa 36. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Amina. Ilikuwa mahubiri kidogo tu. Iko naambia watu pale nje, Mungu wa kweli ni Yesu. Sasa vile niko naisema hapa sasa. Ni kadogo tu. Yeye Petro hakufanya saa mzima, sasa vile nimefanya saa mzima niko nazungumza kama Mungu ni mmoja. Yeye alifanya dakika kama ni tatu. Akasema ule Mungu wa kweli ni ule Yesu mwenyewe mliua. Wakashtuka. Wakasema njoo ule. Njoo kweli ile. 37 anasema hivi. Après avoir entendu ce discours, ils eurent le cœur vivement touché et ils dirent à Pierre et aux autres apôtres, hommes frères, que ferons-nous?
Walipoyasikia maneno hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutende je ndugu zetu?
Tulishafanya makosa. Ni kweli tulimuua, ni kweli tulishaamini madini, tulishaamini wa Mungu wengi. Hasa nitende nini? Na wewe ni ulizo na kuulizwa saa hii. Na wewe unapaswa kujiuliza sasa nitende nini? Mbona nilibatizwa kule kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Na wakanibatiza wakasema hivi, wanatia ndani ya maji, wanasema jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hasa nitende nini? Sikia jibu wenyewe wanakujibia hapo. 38. Pierre leur dit, repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Ile ndio jibu. Sasa wewe umekomala hauyamwamini Yesu Kristo. Umeambiliwa saa kama Mungu wa kweli jina lake ni Yesu Kristo. Na hapa wanasema Biblia, anasema ya kwanza ni mnatubu makosa yenu mlifanya, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe Mujina la Yesu Kristo. Na Yesu ndiye mlango wa zizi. Ukisha tubu, hatutakwambia ufike hapa mbele. Bo, uanze tubu, uanze sema hapana, hatutakwambia hiyo. Wewe ndani ya moyo wako, niliuaka tena. Oh, nikafanya uzinifu. Oh, nikafanya hiki. Oh, Mungu nisamehe. Sitaweza tena. Tubu ndani ya moyo wako. Kisha na ubatizwe mujina la Yesu Kristo. Kama unapenda ufikage mbinguni, upatake uzima wa milele, batizwa hiyo jina. Unamwamini Yesu, kuingia ndani ya zizi, kuingia ndani ya zizi, kuingia ndani ya njia takatifu ni kumwamini Yesu kama Mungu. Amina. Na wewe utanyakuliwa sasa hivi. Tutanyakuliwa sote sasa hivi. Tutaacha hii dunia. Tutaenda tutamuona Baba. Lakini hautanyakuliwa kama hakuingia ndani ya zizi. Na ile zizi mlango ni Yesu Kristo. Ni kumwamini Yesu, na Biblia inatuambia ni kutubu na kubatizwa mjina lake. Tunakukamata, tunaenda pale kwenye sinoni, tunaingia ndani ya maji mengi, tunakubatiza kwa jina ya Yesu Kristo. Hapana kwa jina la Baba, la Mwana. Hapana, ni kwa jina moja tu, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Onyo nitawapatia kama bado wewe muamini Yesu, leo ni siku yako. Usiwaze kesho utatafuta ama kesho yake. Unaweza wazia ni kesho na leo usiku unakufa. Unakufa ndani ya dhambi zako. Na ukikufa ndani ya dhambi zako, wewe utafufuka juu ya hukumu, kulunguziwa. Lakini ukikufa na uko ndani ya zizi, utafufuka juu ya uzima wa milele. Kama uko hapa, tumalizie hapo leo saa 6 imenea. Kama uko hapa na uko tayari kumwamini Yesu, unajua sisi ukisema tu nataka leo nibatizwe na sasa tunaenda kubatiza. Hakuna shule kusema kuna kwa shule ya ubatizo. Ile haiandikwi na Biblia. Ukifika mahali wanakuambia kuna shule ya ubatizo, utafanya miezi 3. Kama ufanye miezi 3 hutabatizwa. Kisha tunafanya mtihani, ukiweza utabatizwa. Hapana. Ukimwamini Yesu leo na leo tunakubatiza. Wewe unasema tu niko tayari kumwamini Yesu akuwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na mimi nataka nibatizwe leo, na leo leo tunakubatiza. Ndio kwa maana tunauliza sasa, tafuta kumalizia pale, ni nani yule katikati yetu mwenye naye yuko tayari kumwamini Yesu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Ni nani yule? Nani anapenda kuingia ndani ya zizi? Mlango wa zizi ni Yesu Kristo. Nani yuko tayari kumwamini Yesu Kristo? Kama uko tayari, nyosha mkono wako juu, tunajua kama hiyo kazi ya ubatizo itafanyika juu yako. Ni nani yuko tayari kumwamini Yesu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Kama uko katikati yetu, tuonyesha mkono wako juu, tujue kama hiyo kazi itafanyika juu yako. Ndio Mungu wetu anabakia ni neno lake. Kama hukumwamini sawa sawa na neno lake, utakuwa unapoteza muda. Ukimwamini na kubatizwa mujina lake, jina la Mungu ni Yesu Kristo. Ukimwamini na kubatizwa mujina lake, na wewe utapata uzima wa milele. Ni nani katikati yetu? Usisikie haya. Kuna wengine wanasikia haya, hata mimi nisikiaga haya, lakini nikanyosha mkono pole pole nikarudisha tena. Kisha pale na mimi nikaenda, na mimi nisikiaga haya, lakini hapana kusikia haya. Kwenye uko pale, nyosha mkono wako juu, hautasamba, hautasema kitu. Wewe utanyosha mkono wako juu, tunakubatiza na wewe wengine ni azizi. Ili zizi ahadi zote zilikuwa na Biblia, na wewe zikuwe zako, na mimi zikuwe zangu, zikuwe zetu sote. Tuko tunaikala na tunajua kama kesho Bwana akifika tutamlaki sote mawinguni. Nani ule mwenye kuwa tayari kumwamini Yesu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Kama yuko, anyosha mkono wake juu. Usiseme kama nilikuwa haraka. Mimi siko haraka. Niko hapa na nisema pole pole. Hakuna mtu anaamurishiwa, ni wewe peke ukimwamini kama unampenda ule Yesu akuwe Mungu wako na wewe uko tayari kumwamini, sisi tutakubatiza. Si hakuna pesa kusema utaleta pesa fulani, unapenda ubatizwe, leta pesa. Hakuna vya kulipa. Sisi tulipewa bure na tunapana kwa bure. Ni nani ule mwenye kuwa tayari? Kama iko anyoshe mkono wake juu, na kama hakuna, Bwana wetu apewe sifa. Amina. Mungu wetu apewe sifa kwa yote amefanya tena asubuhi ndani ya kanisa lake. Yenye tutaomba sasa ni yetu imezungumziwa hapa iweze kupata nafasi ndani ya mioyo yetu. Tusi kazi yetu sio kuwatia vitu ndani ya mioyo. Si kazi yetu ni kusema. Ongeza tena na moyo wako ni Mungu peke yake. Mungu awabariki.